Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Cholo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza masuala mengi kweli kweli ya kimichezo, tukianza na kauli ya Ally Kamwe, afisa habari ndani ya klabu ya Young Africans, akisema kwamba wao wataendelea kupiga kichwani tu, piga kichwa tu, ndivyo kauli ambavyo inasema, kauli yao ya hamasa ni sijui niseme kauli yao bila shaka sio ya msimu, lakini ndio kauli hiyo wenyewe wanasema wataendelea kupiga kichwani tu. Bwana Cholo, mambo vipi?
Bwana safi sana.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kinaenda sawa.
Bwana, watapiga kichwani tu
Sasa nategemea na mtu mwenyewe. Sasa ushawahi kumuona mtu mfupi anampiga mrefu kichwani? Wewe kwa mfupi upatii kwenye kichwa cha mtu mrefu. Kwa hiyo itakiwa atuambie wanapiga kwenye kichwa kipi? Kwa sababu ukituambia hivyo sisi unakosea. Hakuna sehemu ya kupiga safari hii. Umeshanielewa? Na kama wameamua kusema kwamba wanapiga kichwani, sisi hatupigi kichwani. Sisi tunapiga kwenye kolomelo. Unalijua kolomelo? Upumui ukipigwa hapa upumui. Ndio tunapiga sisi kama wanataka hivyo. Anawatuambia anataka kupiga kichwani anamaanisha nini? Kwa hiyo kama amesema anapiga kichwani ni sawa. Sasa tuone kama Mbilikimo anaweza kupatia kichwa cha Spatolu.
au ni kauli kuelekea tarehe 16 siku ya ngao ya jamii?
Yaani ngao ya jamii kwanza wataki kuipiga mahesabu na wala hana haja kutolea misemo kwa sababu ngao ya jamii sio mechi yao, ni mechi ya TFF, ni mechi hamna mwenye mechi yake, sio yake wala sio ya Simba Sports. Kwa hiyo haina haja kupiga makelele. Hiyo tunawaachia wenyewe bodi ya ligi na TFF. Sisi tunajiandaa, tuna mchezo. Tukutane tarehe 16, kila mtu akaonyeshe uwamba wake. Nani kasajili vizuri itaonekana siku hiyo.
Bwana, mnakwenda kwenye Simba Day.
Naam.
Jezi zikiwa zinaendelea kununuliwa kwa wingi kweli kama ambavyo tunasikia mitaani.
Naam.
Bwana, bila shaka Cholo umekosa jezi nyekundu, ndio maana mpaka hivi sasa una jezi nini?
Hapana. Jezi nyekundu ipo tayari lakini ipo special. Kuna siku yake ya kuvaliwa. Mimi sijaivai kwa sababu ya kuonyesha watu mtaani, kwanza nina siku yangu maalum hiyo. Inshallah pana moja Mwenyezi Mungu atufikishe salama tarehe 10, utaniona uzi wangu pale wekundu wa Msimbazi. Mimi napendaga hivyo. Yaani sio mnafuzi wangu kweli nimeuwai, mwekundu mimi ninao. Inshallah panapo majaliwa mapema naona nimeutinga Benjamin Mkapa hapo naenda kumwanga mwanangu Hassan Kanta na kichafua katikati hapo.
Kwa hiyo utauzindua tarehe 10.
Mimi napendaga hivyo. Mimi jezi zangu zote ambazo nimenunua hata hizi nilizinunua kabla ya Simba Day. Kwa hiyo nanunuaga kabla ya Simba Day afu naizindua siku ya Simba Day. After that ndo naanza kuzitumia siku za kawaida.
Bwana, kuelekea tarehe 16
Naam.
safari hii mtapigwa mara 6, ndio maana Ally Kamwe anasema ataendelea kupiga kichwani tu.
Kwanza unajua sisi Yanga sasa hivi tumetoka huko. Ushanielewa? Yaani kuhusu sijui kudili na Yanga. Tumetoka sisi. Yaani sisi hatuna mambo hayo. Yaani Yanga yeye yuko busy na sisi. Lakini sisi hatuna mpango huo. Kwa sisi tunampa ruhusa kama anaweza kunifunga mara 10 basi anifunge tu hata mara 10. Anifunge anavyoweza. Kama anataka kunifunga mara 100 anifunge mara 100. Lakini mimi kazi ninachotaka ni kwamba nitengeneze timu ambayo inaweza kushindana popote. Umeshanielewa? Siwezi kuwa nataka nimfunge Yanga alafu naenda kukutana na Al Masry nafungwa. Au namfunga Yanga na kukutana na Stellenbosch nifungwe. Hapana, mimi nataka kwenye nikimfunga Yanga basi nenda namfunga na Al Ahly. Yeye anakuja mimi nampasua. Kwa hiyo sisi tumeacha kufocus na mechi moja kwenye msimu. Sasa wao wana focus na mechi moja, ndio maana unaona furaha yao katika msimu mzima inakuwa ni kumfunga Simba. Kwa hiyo mimi akinifunga mara 6 itakuwa ni sehemu ya yeye atakuwa ameridhika kunifunga mimi mara 6. Sio asiridhike, anifunge hata mara 100. Mimi siwezi kufocus na yeye. Mimi na focus na kutengeneza timu yangu ya ushindani msimu huu.
Sasa unasema kwamba huwezi kufocus kuifunga Young Africans ambao wenyewe ikikwisha kufunga ndio inachukua mataji. Uone kwamba hiyo inakuwa ni maumivu kwenu?
Hapana. Unajua kufungwa Simba afu Yanga achukua mataji kisa anamfunga Simba sio kweli, kwa sababu mimi nilishafungwa na Yanga na bado bingwa nikawa Simba Sports Club, na Yanga ashafungwa na Simba na Yanga akawa bingwa. Kwa sababu unakumbuka mimi nimemfunga Yanga Africa magoli 2-2 Benjamin Mkapa, goli la Kibu Denis na Inonga. Lakini Yanga akaenda kuwa bingwa. Mimi nilifungwa mara mbili Bernard Morrison kwenye ligi nifunga Zawadi Mauya na Simba akawa bingwa misimu yote miwili. Inategemea tu kwa sababu mimi ubingwa msimu uliopita sijadondosha kwa Yanga Africa. Msimu uliopita mimi nimedondosha 2 point kwa Azam, nimedondosha point kwa Fountain Gate na Coastal Union ambao tayari nilikuwa mechi inaisha maliza. Umeshanielewa? Ni mistake ambazo nilifanya mimi mwenyewe. Mechi ambayo nikikwambia mechi na Coastal Union Simba anaongoza 2-2. Umeshanielewa? Kwa mistake za watu za wachezaji wenyewe wakapotea goli zikarudi ikawa 2-2. Mechi na Fountain Gate naongoza 1-0, ya Chasambi anajifunga. Mechi na Azam ambao niliruhusu goli dakika za jioni kabisa za Zidane Sereri. Hizo ndio mechi ambazo zilimkosesha Simba ubingwa. Umeshanielewa? Sio kumfunga Yanga. Maana ukifocus na mechi moja ukaja ukapoteza huku, Inakuwa ndo yale yale tu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Simba alikosa ubingwa kwa sababu alifungwa na Yanga. Hapana. Simba alipunguza pointi na Azam, amepunguza pointi na Fountain Gate, amepunguza pointi na Coastal Union. Hizo pointi zimepungua. Tumekosa pointi ngapi kwenye mechi zote tatu? Na timu ambazo Simba alikuwa na uwezo wa kuzifunga kirahisi. Tofauti na mechi hiyo ambayo ina mbanga nyingi, mechi ambazo watu wanavunja mageti, wanaruka ukuta nini. Achana na mechi hizo. Mechi za kawaida kabisa ambazo Simba aliongoza kabisa na ana uwezo wa kushinda goli zaidi ya 5. Umesha, lakini alikuja akapoteza yeye, alidropisha pointi katika mechi tatu amepoteza pointi 6. Ndio ambazo mimi zimenikosesha ubingwa. Lakini sio Young Africa, mimi Young Africa niko namfunga na ubingwa sichukui.
Kwa hiyo msimu ujao mnakwendaje?
Msimu ujao Simba kama kawaida yake, na naanza na nilipoishia, kwa sababu msimu uliopita Simba ni timu ambayo ilifanya vizuri sana katika kila eneo. Umeshanielewa? Kwa hiyo tutaanzia pale ambapo tumeishia. Sisi kama Simba Sports Club manake tumeenda kuongeza nguvu, naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, uwezo wa benchi la ufundi, wachezaji wenyewe, tunaenda kuanzia pale tulipoishia, mbali tuende tukashinda hayo mataji ambayo watu wanayataka. Na nakuahidi msimu huu Simba bingwa.
Msimu huu
Simba bingwa.
hicho kiburi na kichwa wapi bwana?
Kwa sababu hata msimu uliopita kama ingekuwa sio figisu za nje ya uwanja ilikuwa Simba bingwa. Lakini kwa sababu aliamua kutaka imadi wa balance, mzani uwe umekaa sawa sawa kati ya wapinzani hao wawili, walifanya wanayoyaweza ili Simba asiwe bingwa na walifanikiwa. Lakini nakwambia na nitakukumbusha tena, kabla msimu hujaanza, msimu unaoanza Simba bingwa.
Msimu unaoanza
Simba bingwa. Iwe nimesajili wachezaji wazuri, iwe sijasajili wachezaji wazuri, ila Simba bingwa.
kiburi hicho bwana, sisi nataka tujue hiyo kusema kwamba Simba ni bingwa. Yani kama mechi imeshacheza kila kitu kimekaa sawa na umeshachungulia kwamba Simba ni bingwa, hicho kiburi na kitoa wapi?
Kwanza ukitoa quality players ambao ninao mimi, na benchi la ufundi zuri, kwa maana nina mwalimu mzuri. Pili, na kingine ya Simba Sports Club kwamba timu ya kushinda taji mimi ninayo. Umeshanielewa eh? Na msimu huu ni timu ambayo inaenda imeongezeka kidogo tu pale. Imeongezeka kidogo, ameongezeka Jonathan Sowah, ameongezeka eneo la kiungo la Sane Kante ambao, lakini naamini wale wale ambao wamecheza msimu uliopita ndio wale wale watakuja kucheza msimu huu. Kwa hiyo naona kabisa Simba ambayo itaenda kuongeza kitu kwenye pichi. Kwa hiyo kama inaenda kuongeza kitu kwenye uwanja ni rahisi sana kushinda ubingwa.
Bwana Jeruti ameweka msimamo wake uko pale pale kwamba mchezaji ambaye Simba anamtaka na yeye lazima amlete.
Naam.
Bwana, kimekuwa kama kitendawili hivi.
Unajua kuna vitu vingine unaviacha kwanza mpaka vitokee ndo tuseme, kwa sababu huwezi ile ni kauli ya kwake yeye ambaye ametuahidi. Ikitokea tutafurahi, na kama ikitokea msimu huu pia kutokana labda na ugumu ambao utajitokeza sio mbaya, kwa sababu mpaka tulipofikia kwenyewe sio padogo, kwa sababu mpaka sasa hivi ukipewa wewe Simba Sports Club uipange ni ngumu sana, kwa sababu kuna watu mpaka unaweza ukaonea aibu. Yaani Simba ilivyokuwa mpaka unaweza ukaonea aibu kwamba huyu asicheze, yaani huyu aanzi, anaanza huyu, umeshanielewa? Kwa hiyo imefika wakati kwamba Simba tumefika sehemu hiyo. Ikitokea na huyo mchezaji mkubwa atakuja, maana yake kuna mtu anaenda kuikosa nafasi yake. Kwa hiyo ikitokea tutafurahi sisi kama Simba, lakini isipotokea pia hapa tulipofikia kwenyewe panatosha. Jeruti ametufanya kitu kizuri sana.
Jeruti amefanyia, kwa hiyo mmelizika wana Simba.
Kitu kizuri. Sisi mpaka hapa tumelizika, tunasubiria basi letu tuiliza, ndio jambo ambalo tunaisubiria ili mali wachezaji waendelee kuenjoy.
Bwana Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleimani wameshuka Msimbazi, wametambulishwa Msimbazi.
Naam.
Bwana, wachezaji hawa unawaonaje?
Ni wachezaji wazuri sana kwa sababu ni unajua usajili siku zote unazingatia quality players, hasa kwenye timu kubwa kama Simba Sports Club. Wilson Nangu ametuonyesha msimu uliopita kitu ambacho anacho, na ukizingatia na umri wake ni mdogo sana. Kwa hiyo kwa timu kama Simba ataenda kujifunza. Na najua ni kwamba changamoto kwake itakuwa kubwa sana, kwa sababu eneo ambalo anaenda kulicheza ni eneo ambalo lina watu wazoefu kama Chamu Kalabwa, kuna Abdulrazak Hamza, kuna Deluka ambaye mwenyewe amekuja msimu huu. Kwa hiyo na ukiongezeka na yeye kutakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kile ambacho alikionyesha JKT Tanzania, naona kabisa ana uwezo wa kwenda kushindana pale. Kwa hiyo kilichobaki ni kwake yeye mwenyewe. Umeshanielewa. Ukija kwa Yakubu pia eneo la goalkeeping pia ni hivyo hivyo kwamba ni kuna ushindani mkubwa kwa sababu tayari kuna mtu ameshasimika mizizi yake pale, Musa Pimpin Kamara ambaye tayari wana Simba wanamwamini kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo ana kazi kubwa pia ya kufanya, lakini naamini mwalimu wetu sisi ni mwalimu mzuri, anajua namna ya kuwapanga magolikipa wake. Hata Ali Salim alikuwa kuna michezo alikuwa anacheza yeye Ali Salim, na kuna mchezo alikuwa anacheza Pimpin Musa Kamara. Kwa hiyo kutakuwepo na hiyo mgawanyo, unajua kutakuwa na mgawanyo kwamba wewe utataka hapo. Kwa hiyo akionyesha pia ana uwezo wa kumweka benchi mpaka Musa Pimpin Kamara, kwa sababu unajua kinachocheza ni kiwango. Ushanielewa? Ukiwa na kiwango bora kazini, mwalimu hawezi kukosa kukupanga.
Tumemwona akidaka timu ya taifa, umahiri wake na uhodari wake unaweza ukawa zaidi akiwa na klabu ya Simba.
Ya utaongezeka kwa sababu hata Ali Salim mwenyewe uliona. Unajua ukiwa na Simba unakuwa unaongeza uzoefu kwa maana ya experience, sio?
Kwa sababu unajua ukishakuwa kipa wa Simba Sports Club, mechi ambazo unakutana nazo hata kama udaki wewe, umeshaandaka mwenzako wewe utakuwa unaona kwamba anayedaka ni fulani, anakutana na aina hii ya ushindani, anakutana na aina hii ya wachezaji. Kwa hiyo ikitokea siku mpata wewe nafasi, yule atakuwa anakuelekeza namna ya kufanya. Kwa hiyo Ali Salim alikuwa amekutana na Aishi Manula, akawa anamuelekeza kwamba unaona hivi mechi kama hiyo sio hivi sio hivi. Kwa hiyo ikaja ikatokeaga Aishi Manula majeruhi, alidaka Ali Salim mechi na Young Africa, alidaka Ali Salim mechi na Wydad Casablanca home and away, na alifanya vizuri tu, sio kwamba labda alikuwa anafanya makosa yale ambayo unasema hapana, huyu golikipa sio golikipa mzuri. Hapana, alikuwa anaonyesha vitu vizuri. Kwa hiyo mpaka timu ya taifa aliitwa na alikuwa anafanya vizuri kwenye timu ya taifa vile vile kama alivyofanya Yakubu Suleiman. Kwa hiyo Yakubu Suleiman pia anakuja Simba Sports Club, atakuja kuongeza uwezo wake, atakuja kuongeza uzoefu pia, kwa sababu atakuwa anakutana na golikipa mkubwa pale na wachezaji wakubwa, na atakutana na mechi kubwa tofauti na JKT Tanzania ambazo alikuwa anakutana na mechi za ndani tu. Sasa anaenda kukutana na mechi mpaka za nje. Ikitokea Musa Pimpin Kamara hayuko sawa, atadaka yeye. Kwa hiyo experience itaongezeka na mimi atafanya vizuri zaidi alivyokuwa JKT.
Kwa hiyo hamtapigwa kichwani.
Yaani sisi swala la kupiga kichwani, sio la kupiga miguuni, sisi hilo tushaachana nalo. Sisi tunachofanya ni kutengeneza timu bora ya ushindani, kwa sababu Simba sasa hivi tumeacha kufocus na timu tu za kawaida hapa ndani kwa makelele, kwa sababu inaweza ikatokea muda wowote saa yoyote ikatoka announcement kwamba Simba anahitajika Club World Cup ashiriki msimu unaofuata. Umeshanielewa? Hivi ukiwaza mechi za ndani na Club World Cup Simba Sports Club anacheza, inakuwaje? Kwa sisi tunajiandaa na tunaiandaa timu yetu kwa ajili ya mashindano ile tofauti tofauti. Hatuwezi kuandaa timu kwa kuhofia eti sisi atatufunga Yanga. Yanga sisi mwacha tufunge hata mara 100. Lakini sisi shida yetu ubingwa Afrika. Umeshanielewa? Timu yetu iendelee kuwa na consistency katika kufanya vizuri Afrika na ndani kwa ujumla. Kwa hiyo ikitokea ametufunga sawa, asipotufunga sawa. Lakini sisi tunatengeneza timu ya ushindani. Swala la wao sisi achana nao.
Bwana Haji Manara anatajwa kwamba anaweza kurejea kunako klabu yenu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Swala la Haji Manara kurejea Msimbazi, wewe jambo hilo unalionaje kama ukiwa kama shabiki?
Unajua mimi haliwezi kuniumiza kwa sababu najua lilikuwa ni swala la muda tu. Na sisi ndio timu pekee ambayo tunaandaaga watu kwa ajili ya kwenda kupiga hela sehemu fulani, alafu baada ya hapo wanarudi kuendelea na maisha yao kama kawaida. Umeshanielewa? Kwa hiyo Haji Manara ilikuwa ni jambo la muda na muda wote atarudi Msimbazi na sisi tutampokea. Umeshanielewa? Kwa sababu sio mtu ambaye labda japo alinyea kambi na nini, tutamkumbusha tu kwamba ulifanya hiki na hiki, sio haikuwa vizuri, lakini hapa ndo maeneo yako. Lakini ilikuwa lazima afanye hivyo kwa sababu ili awaaminishe anapoenda, ilikuwa ni lazima afanye vile ambavyo alifanya. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo akili sisi tutampokea kama Simba Sports Club, aendelee kuitumikia Simba yake, aendelee kushabikia kwa moyo wake, kwa sababu naamini kabisa huko alipokuwepo alikuwa Simba ikifanya vibaya, akiingia chooni analia, akimaliza anafuta machozi anaenda kucheka na
Kwa hiyo una uhakika kwamba Haji Manara alivyokwenda Yanga bado alikuwa anaipenda Simba?
yaani haiwezi kutokea mtu ambaye anaipenda Simba Sports Club akaenda timu yoyote duniani akasema anaipenda hiyo timu, hayupo. Umeshanielewa? Na wala haiwezi kutokea mshabiki wa timu yoyote ambaye anaipenda kwa dhati hapa kaenda timu nyingine, jambo ambalo haliwezekani. Ila kwa sababu ya kimaslahi ilitakiwa tu aende, lakini kama ingekuwa anaenda kama shabiki Haji Manara, ilibidi anachana na mpira na kufanya mambo mengine.